Habari za wakati huu mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media, kifupi U Media. Upo nami Anko Tompanji, mpashanaji wako. Nikushukuru kwa kusubscribe na kubofya ama kubonyeza kialama cha kengele mbele ya neno subscribe, kulike, kushare katika taarifa nyingine za au mitandao mingine ya kijamii, lakini vile vile kwa kudondosha comment yako kufuatia taarifa hii. Katika habari iliyopita tumesikia mahojiano baina yangu na mkurugenzi wa SETA ndugu Swai na mratibu wake wakituelezea asasi yao inajishughulisha na masuala ya kijamii wakishirikiana na serikali pamoja na wafadhili mbalimbali. Na leo tunakwenda kuhitimisha kumsikiliza mratibu akitoa mwaliko kwa jamii kushirikiana na asasi hiyo katika malezi na uangalizi wa walahibu ambao wamekuwa wakipumzika katika kituo cha SETA hapo maeneo ya Soko Matola jijini Mbeya baada ya kupata dawa aina ya methadone. Yapo malalamiko na madai kadhaa ya kuwepo kwa vitendo vya uhalifu ikiwemo wizi, ubakaji na ukabaji. Je, kuna ukweli wowote na nini kifanyike? Basi tumsikilize mratibu.
Ushirikiano mzuri na hospitali ya rufaa chini ya wafadhili, kwa sababu wafadhili wetu ni tunaita HJF MRI, ni mpango wa PEPFAR kusaidia masuala ya HIV, kwa sababu hata hawa watu ambao wameathirika madawa ya kulevya pia wako kwenye hatari kubwa ya kupata virusi vya ukimwi, kwa maana kwamba wengi wanajidunga. Kwa kupitia kujidunga anaweza kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa hiyo tuna mojawapo ya huduma ambayo tunawapa ni elimu ya virusi vya ukimwi, namna ya kujikinga, lakini pia wanapima, na kuna baadhi ambao tayari wameshatambulika na virusi vya ukimwi na wanapata huduma za kupunguza au makali ya virusi vya ukimwi, kwa maana kwamba tiba za ARV. Kwa hiyo kuna ushirikiano kati ya kituo cha tiba cha rufaa na kituo chetu cha huduma kwenye jamii cha hapa Soko Matola, ambako wanakuja wanapata huduma za hapa, lakini wanaenda kwenye tiba ya methadone kila siku asubuhi. Wakitoka kule wanakuja hapa kwa ajili ya madarasa ya mafunzo ya mwendelezo kwa ajili ya mabadiliko ya tabia. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwenye jamii ambayo inazunguka hapa Mbeya mjini na Mbeya vijijini hasa, ambako ndo ni rahisi zaidi kwa wazazi au ndugu ambao tayari wana hao waraibu wa madawa ya kulevya au marafiki kuweza kuwasiliana na sisi, wafike kwenye kituo au wanaweza kauliza hata pale rufaa kama kituo cha usaidizi wa watu walioathirika na madawa ya kulevya kiko hapa, wataelekezwa waweze kuja wapate hizi huduma. Lakini pia jamii iliyoko eneo hili la Soko Matola tunaomba itupe ushirikiano. Tunajua hawa watu wana tabia tofauti tofauti na tabia za udokozi, matusi matusi na nini, walevi, kwa sababu ndio maisha walioyazoea wakiwa kabla hawajaja kwenye kupata huduma. Kwa hiyo hawawezi kubadilika haraka haraka, na hayo malalamiko tumeyapata kidogo kwenye jamii kwamba tunalalamikia kwamba hawa watu tunawahudumia, lakini inaonekana bado ni wezi na nini. Kwa hiyo kuna baadhi ya wengine jamii inawalalamikia, lakini tunaomba watupe ushirikiano kwa maana kwamba hawa ni watu ambao wameathirika, afya zao kidogo za akili wengine haziko sawa, na wao kama ni wazazi na sisi kama wazazi tushirikiane kuweza kuendelea kuwabadilisha tabia, kwa sababu mifano ipo kwamba watu wengi wamebadilika tabia, wamerudi kwenye jamii, wanafanya shughuli. Tunao wengi tu zaidi ya 50 ambao wamebadilika tabia, wamerudi kwenye jamii na wanafanya shughuli zao kama kawaida. Kwa hiyo na serikali imewekeza nguvu kuweza kuwasaidia hawa watu. Serikali imefungua hizo kliniki, inasaidia, inatoa bajeti, inashirikiana na sisi pia tuweze inatupa ruhusa sisi kuweza kufungua hivi vituo kama hivi kwenye jamii, tuweze kuwakusanya, kuwaleta hapa waweze kuhudumiwa, kwa sababu ni kizazi ambacho kimeharibika, tuweze kukirudisha na tusaidiane kuweza kuwarudisha wengine ambao kwenye jamii wanaweza wakaharibika zaidi, kwa sababu tusipopewa ushirikiano na jamii, maana yake tutashindwa kuokoa hiki kizazi, baadaye kizazi kitapotea zaidi. Nashukuru sana ndugu mwandishi.
Naam, baada ya kufanya mahojiano na mratibu, karibu katika mwendelezo wa mahojiano kati yangu na waraibu wa madawa ya kulevya ambao wanaendelea kupata tiba ya methadone katika hospitali ya rufaa kanda ya Mbeya, kama ambavyo tumemsikia mratibu akizungumza. Tutasikia masimulizi yao, yani mapito walioyapitia hadi kufikia leo, ni katika segment ya Drug Abuse Real Story kupitia Upashanaji Media. Kama utakumbuka, tumekwisha maliza simulizi ya kijana Frenki, mkazi wa Njombe, aliyekuwa akifanya kazi katika kampuni ya mabasi ya Superfeo mjini Songea mkoani Ruvuma.
Alivyojiingiza katika uraibu wa madawa ya kulevya, akapoteza network, akapoteza chaneli zote, hata kufikia kukimbiwa na mke na mtoto, akapoteza kazi na connection zote zikakata. Leo tunaye mraibu mwingine. Nikukumbushe umuhimu na faida ya kusubscribe na kubofya ama kubonyeza kialama cha kengele mbele ya neno subscribe, kulike na kushare katika mitandao mingine ya kijamii na vile vile kuacha komenti yako kufuatia taarifa hii. Upo nami Anko Tom Mpanji, mpashanaji wako. Karibu.
Mambo mambo kabisa, fresh kabisa, au vipi?
Safi, mambo vipi? Fresh bro. Safi kabisa. Eh, brother. Mambo yanaenda.
Sawa sawa, ashwari, asafi kabisa.
Habari ya kazi. Mambo mengine?
Mungu mwema, asante.
Karibu.
Naona upo
Tupo brother. Mambo yanasemaje?
hapo, namshukuru Mungu, mambo yanaenda fresh.
Naona umenaoga kujidai.
Ya ndio, ya naona kwanza nakushukuru kwa kukubali appointment.
Kweli. Ndio. Eh, ni kweli brother.
Ya
Nimeona nifuate taratibu, niongee na ndugu yangu tujue tunafanyaje.
sawa sawa sawa. Sasa Bwana Baro, niliona kwamba ni vema tukaweza kuzungumza, tuzungumze kupitia Upashanaji Media.
Ndio bro. Ndio.
Naona una mengi ya kuweza kuzungumza, jamii hususan vijana wakaweza kukufahamu na wakafahamu kwamba dunia hii inakwendaje.
Ni kweli bro. Ni kweli. Ndio. Ni kweli kaka.
Ndio.
Tuko pamoja.
Yeah, lakini kwanza niliona kwamba ni vyema nianze kwa kufungua, nifungue alafu nitakukaribisha.
Ndio. Haina sababu, tuko pamoja bro.
Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media, kwa kifupi EU Media, naitwa Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Ninakushukuru sana na saluti sana kwa kuendelea kusubscribe na kubofya kile kialama cha kengele mbele ya neno subscribe, lakini pia kulike, kushare na kukomenti kufuatia taarifa hii ambayo unaisikia. Na nimekutana na ndugu yangu hapa Bwana Baro kwa kifupi, lakini yeye atajitambulisha, anaitwa nani, bin nani, na anatokea wapi, na baada ya hapo tutaendelea kufanya mahojiano. Ana simulizi nzuri ambayo ninakusii safiri nami hadi pale tutakapokwenda kuhitimisha. Karibu Bwana Baro, karibu.
Ndio.
Na pengine ungeanza kwa kujitambulisha majina yako, unaitwa nani?
Naitwa Abasi Yahya Kaiwanga.
Abasi, ndio.
Yahya Kaiwanga. AKA Baro. Ili Baro ni jina la upande wa wazazi wangu wa kike. Nilipewa na mama yangu, lakini jina rasmi ni Baro. Wanaonifahamu wengi, lakini Abasi ndio jina nililosoma shule na kila kitu.
Una umri wa miaka gani? Ni mingapi?
Na umri wa miaka 46.
Ah, umekula chumvi eh?
Ya, umri umeenda kidogo. Umri umeenda kidogo.
Ndio, labda pengine ungeanza pengine kutupa kwa ufupi historia yako, ni mtoto wa ngapi katika familia, na baada ya hapo ukaendelea kutupa picha kamili.
Mimi nimezaliwa mkoa wa Iringa. Nimezaliwa mkoa wa Iringa. Katika kuzaliwa ni mtoto wa tano katika familia ya watoto nane. Nimeishi katika mazingira ya kulelewa katika maadili ya kumtambua Mungu na taratibu zote za kifamilia. Nimeanza elimu yangu ya msingi katika shule ya Mwenge, Mbeya. Kwa sababu katika wazazi wetu, babangu ni mtu wa Iringa, mamangu mtu wa Mbeya. Nimesoma Mwenge kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba. Baada ya hapo nikaenda kusoma Mwakaleli Tukuyu. Nimesoma kuanzia darasa la form 1 mpaka form 4, baadaye nikatoka hapo nikaenda kusoma Iringa. Nimesoma high school Iringa, shule moja ikiitwa Mwembetogwa. Kuna maisha nimepitia kidogo yalikuwa na changamoto katika maisha ya urafiki na jamaa. Nikiwa nipo Olevo nilikutana na rafiki yangu kutoka Dar es Salaam, tukawa tunaishi bweni moja. Yule bwana yeye alikuwa ni mraibu wa kutumia madawa ya kulevya, lakini kwa sababu ya ugeni nikawa sijui kwamba bwana anatumia hivi vitu.
Labda hapo kabla hujaendelea, labda pengine kwa kuwaweka sawa watazamaji na wafuatiliaji wa Upashanaji Media, unaposema mraibu, neno hili uraibu yani linamaanishaje?
Mraibu ni mteja. Kwa lugha za mtaani na tuseme Kiswahili ni mteja, lakini wamepunguza neno mteja, wameita mraibu kupunguza ukali wa maneno.
Aha, ndio.
Ehe. Na nadhani hili ni janga la dunia, siwezi kusema janga la taifa, ni janga la dunia.
Ukakutana naye janga la dunia.
Vijana wengi wanaingia huko wakizani kwamba ile ni starehe, fasaha, kumbe si fasaha. Mwisho wa siku unaharibu mambo yako na kila kitu, na maisha yanaharibika kabisa.
Na maisha yanaharibika kabisa. Turudi sasa pale ulikutana na rafiki yako shuleni O level,
Nilikutana na rafiki yangu shuleni Olevo, huyu bwana akiitwa, nadhani jina lake naweza kaliacha au?
Ilihifadhi.
Nalihifadhi jina lake. Huyu bwana tulikuwa tunaishi naye bweni moja. Tukaishi maisha nadhani boarding yanaeleweka. Tukawa tunashare vitu, nadhani katika ujana kuna kuvuta sigara, tukajiingiza kwenye kuvuta vuta bangi na nini. Nimesoma huko Mwakaleli, kuna baridi sana brother.
Eh?
Ni shida baridi sana. Kwa hiyo Mwakaleli ya.
Mwakaleli huwa nasikia tu. Huwa nasikia.
Kwa hiyo katika yale mazingira tulikutana na changamoto. Yule bwana alikuwa akitumia vile vitu lakini alikuwa akijificha sana. Mimi sikuweza kujua.
Alikuwa anatumia nini?
Alikuwa anatumia heroin.
Ah, hii tunaita madawa ya kulevya aina ya heroin.
Madawa ya kulevya, aina ya heroin.
Okay?
Yule bwana alikuwa kijana anajificha na anatumbukiza kwenye sigara, na mimi kwa sababu nilikuwa na ujana tena na tuseme utoto.
Ndio.
Na mimi nikajikuta nimeingia kwenye kuvuta sigara. Kumbe ile sigara inachanganywa na nini? Na heroin.
Na msikose mwendelezo wa simulizi ya mrahibu huyu ambaye tumezungumza naye Bwana Balo, na nitaendelea kukushirikisha ili tuweze kujua madhara ya madawa ya kulevya, nini wanachokutana nacho walaibu, hali wanayokuwa nayo na namna gani ambavyo jamii inapaswa kuwachukulia na kuwapenda zaidi walaibu. Lakini vile vile utasikia wanavyoonya ama kutoa tahadhari kwa vijana wenzao kwamba wasithubutu kujaribu ama kuonja, watakwisha, kwani wao wanajutia sasa, wameshapoteza kila kitu. Lakini wanaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kushirikiana na wafadhili wa kutoka nchi mbalimbali kuweza kuwaletea tiba hiyo ya methadone ambayo inawasaidia wengi kutoka katika hali ile waliopoteza kabisa network, waliopoteza imani, waliopoteza kabisa ndugu jamaa, marafiki na kutengwa na jamii. Lakini sasa wanarejea tena katika matumaini ya kuungana na jamii, familia zao, ndugu jamaa na marafiki, lakini vile vile kurejea katika network ama connection za kuweza kufanya majukumu mbalimbali ya kuweza kuwaingizia kipato. Kwa hiyo kumbe yanawezekana kwa sasa kwamba kama vijana ama mtu ambaye ameingia katika uraibu wa matumizi ya madawa ya kulevya, ambapo mpaka imefikia hatua wanaitwa mateja, jina ambalo wamekuwa wakilikataa na kwamba linakatazwa kwa maana ni kali sana kulitamka na linadhalilisha ama kunyanyapaa, na kwamba sasa wana matumaini makubwa sana tena sana, na hivyo vijana ambao hawajawahi lakini wanawaza kuingia katika matumizi ya madawa ya kulevya, basi wanaonywa na vijana hao walaibu hao kwamba wasisubutu kuingia huko. Wao wanapambana kutoka, kwa hiyo wasisubutu wao kuingia. Basi naamini kabisa kwamba segmenti hii ya drug abuse real story itasaidia sana jamii kuweza kujua nini ambacho kinaendelea kwa ndugu zetu walaibu, lakini vile vile namna ya kuwachukulia. Tunapata somo namna ya kuwachukulia, kuwapenda na vile vile kuwatahadharisha na kuwaonya vijana ambao wanataka ama wanatarajia kuingia huko. Mimi sina la ziada, naitwa Uncle Tompanji. Usikose simulizi ijayo. Asante na kwaheri.